Umekuja kutokana na harakati kubwa uliofanya kwenye muziki. Huku unakuachaje?
Nawacha kama nilivyowakuta mzee wangu. Nilikuwa na wasiwasi kwamba pengine itakuwa ngumu kuimba, lakini kwenye maongezi ya kawaida tu Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ameniruhusu kabisa, akaniambia bwana usiache kuimba. Na ni jukumu langu kujiongeza kuona kwamba kuimba kwangu hakutaingilia haki za wananchi wa Muheza na wakapoteza uwakilishi wao. Kama naweza kuimba huku naendelea kuwawakilisha katika scale ambayo nimepanga kuwawakilisha, nitalifanya every now and then. Muziki ndio uliotufikisha hapa na haitakuwa busara sana kama tuna uwezo, tunahisi tuna cha kusema, tukauacha hivyo hivyo. Kwa hivyo tegemea, unajua ilivyo, hata kabla ya siasa tulikuwa mnakaa mwaka mzima, miaka miwili.
Kabisa kabisa. Eh.
Kwa hiyo mkae vile vile. Wimbo wa mwisho ulikuwa mwaka huu mwanzoni, mkumbuke.
Eh.
Wengi wanaamini kwamba wasanii au watu maarufu wana ushawishi mkubwa kwenye jamii, na naamini wewe ulipita kwenye mambo ya muziki na bado unaendelea. Utatumia vipi sasa fursa kama mwanamuziki kuwashawishi wanamuziki wengine kuleta maendeleo Muheza?
Kama ambavyo nimesema, namna ambavyo nataka kuifanya ni kutoa fursa kwa yoyote ambaye anaweza kwa hali, kwa mali akachangia maendeleo ya Muheza, kuhakikisha anatoa mchango wake. Wakiwemo wasanii pia. Tutaangalia namna ambavyo wanaweza kugeuza sanaa zao zikawa zenye msaada kwa jimbo langu. Kama tutafanikiwa hilo, nafikiri itakuwa mfano mzuri kwa jamii na itatuongezea heshima kama wasanii.
Tunavyofahamu Mwana FA toka zamani, tunajua ukisimama jukwani unaimba na unatoa mashairi mazuri, lakini ulikuwa sio mtu sana wa kuongea hata tukiwa katika hali ya kawaida. Kwenye hili ni mwanasiasa, mwanasiasa anahitaji sana kuongea, kusimama kwenye majukwaa. Umepata wapi ujasiri huu?
Huwezi kujua kama una mbio kiasi gani mpaka siku ufukuzwe na Simba. Kwa hiyo mimi naongea sana, isipokuwa naona umuhimu wa kutoongea kila mara. Kwa hivyo linapokuja swala kwamba nahitajika niongee, sioni kwa nini nisiongee. Na siasa ni ninavyoiona mimi ni naenda kubeba matatizo ya watu. Jukumu langu ni kuyajua na kuyatafutia masuluhisho, aidha kwa kuisimamia serikali na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuwatafutia msaada. Bahati nzuri mimi najinasibisha kuwa na uwezo wa kugonga milango mingi na nikafunguliwa, na hicho ndicho ambacho najaribu kukifanya. Kwa hivyo wala sihitajiki kuongea sana, nahitajika kutafuta masuluhisho ya matatizo ya wananchi wa Muheza.
Okay, labda Mwana FA, tukizungumzia muziki na tasnia nzima, kitu ambacho tunategemea wasanii eki walipe ni show na labda ringtone na kila platform ambazo mara nyingi wasanii nyimbo zao zinaplay wanalipa. Kuna issue yenu ilikuwa na Tigo na mlishinda pesa na mlishinda kesi yenu na ikaisha kabisa, na wadau wa burudani nadhani walifurahi sana hicho kitendo kwa sababu ni issue ya copyright ilitokea. Lakini hivi karibuni kuna issue zimetokea na zinasambaa sana mtandaoni kwamba kuna kesi waliapili na wameshinda. Labda kwa upande wenu na wadau wa sanaa mnawaambia nini kuhusiana na hicho kilichotokea?
Hili ni swala la kimahakama na natamani angekuwa Albert Msando ndo anajibu swali hili, lakini
Tulia basi. Wewe ndugu wewe. Vipi wewe shamba nini?
ni swala la kimahakama na natamani Albert Msando ndo angekuwa anajibu kwa niaba yangu, lakini nalielewa. Bahati nzuri si tulikaa mahakamani kwa miaka 7 mpaka wakati tulipotoka mwaka 2011, tulilipwa mwaka 2018. Kwa hivyo kinachokwenda sasa hivi ni zoezi la kitaaluma zaidi, kwa sababu watu walishalipwa na ni mahakama kuu ambayo ilielekeza kwamba mahakama inayotakiwa kutoa hukumu ile ni mahakama ya wilaya. Kwa hiyo hii hukumu iliyotoka juzi ni ya mahakama kuu tena, ambayo maana yake inapinga hukumu ya kwanza ya mahakama kuu. Sasa kesi ilipofika, maana yake inatakiwa iende mahakama ya rufaa. Sasa kwa utaratibu wa mahakama ya rufaa, sijui kesi hii itaamuliwa mwaka 2040 na ngapi, sina hakika, lakini nafikiri ni fursa nzuri ya watu kujifunza sheria na haki za wasanii ambazo zinapotea kila wakati, kwa sababu mahali ilipofika sio kwamba Tigo hawakuiba, hawakutumia nyimbo zetu bila ruhusa zetu, walitumia. Manake kesi ilichoamuliwa ni kwamba mahakama ya wilaya haina jurisdiction ya kutoa hukumu hiyo, na Iliyosema hivyo ni Mahakama Kuu, lakini Mahakama Kuu hiyo hiyo mwanzoni wakati kesi tunafungua mwaka 2011 ilisema mahakama inayotakiwa kujadili kesi hii ni mahakama ya wilaya. Kwa hiyo labda mahakama kaka yao, mahakama ya rufaa ndo watasema nini kinatokea.
Yeah.
Lakini naona watu wengi kama wamepotoshwa, sijui ni waraka wa mwanasheria au ndugu waandishi walitengeneza ili wauze magazeti, wanasema kama tumeambiwa kurudisha hela hivi. Hamna mahali popote ambapo tumeambiwa kurudisha hela. Kama kuna mtu amejaliwa kusoma ile hukumu anaweza kuona hakuna sehemu yoyote tuliambiwa turudishe hela. Ni hukumu imetanguliwa, na hata kuna hukumu za hivi karibuni Novemba 2 nafikiri tuliambiwa kesi ikishakuwa executed ngoma imetoka, hakuna namna ya kuundo hivyo. Si tunachotaka ni ku set precedent right, kwamba bana kesi za namna hii watu wakitumia nyimbo bila idhini ya wasanii wanatakiwa walipwe, na wanatakiwa walipwe na mahakama gani? Kwa sababu gap iliyokuwepo ni kwamba mahakama ya wilaya haitakiwi kutoa kiwango fulani cha fedha na mahakama kuu haitakiwi kusikiliza kesi za hati miliki. Kwa hiyo kuna gap katikati hapo. Kwa hiyo hapo ndo mahali tulipo. It's complicated kuliko watu wanavyoifikiri, na mtu yoyote anayeamini kwamba tumeambiwa turudishe hela na wasiwasi, sijui ameielewaje ile hukumu.
Yeah. Okay.
Yes.
Bana, inatosha bana, shukrani sana.
Shukran sana.
Asante.